Sasa nataka nimalizie nikwambie, ulipookoka umeokolewa na nini? Nani ameokoka hapa? Au nimeuliza haraka haraka? Ulikuwa hujajiandaa? Unajua Yesu atarudi hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu na kanga zako maharage basi umeacha sufuria zako. Bwana asifiwe sana. Nani ameokoka hapa? Yaani hana mashaka. Sina mashaka, sina mashaka. Oh, sina mashaka nimeokoka. Nyosha mkono wako. Kama huna wewe shusha tu mkono. Tunataka tukusaidie. Shusha mkono wako. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisema umeokoka, umeokolewa na nini? Kwa sababu usipojua hutaweza kumwambia mtu habari za kuokoka. Bwana asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie. Ukiniona mimi hapa nasema wachawi ni watoto wadogo. Ukitoa Yesu, kesho nakuta nimeshazikwa. Hivi unafahamu eh? Yani kama una ujeuri usiwataje. Nyamaza kimya, waheshimu tu, endelea na maisha yao. Kama unajua una uhakika kweli umeokoka, wafanye chochote na inawezekana kuwafanya chochote. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie, tukisema umeokoka inamaanisha nini? Umeokolewa na nini? Ukitoka hapa usiwe mjinga mjinga. Usiwe dhaifu, tembea kwa ujasiri. Kuna watu wako hapa wanaogopa kufa. Nani anaogopa kufa? Nyosha mkono. Kwa hiyo hamuogopi kifo wote? I say mmefuzu. Mko vizuri. Bwana atusaidie sana. Nataka nikwambie sasa, jambo la kwanza, umeokolewa na nini? Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, umeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Umeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Sisi tuliookoka, maandiko yanasemaje baba? Yanasema sasa basi hakuna nini? Hakuna hukumu ya dhambi juu yao walio katika Kristo, haipo. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Tumeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Warumi 5 mstari wa 8. Anasema hivi, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, yeye niwaambieni. Niliwahi kuhubiri wakati fulani, niliwaambia watu hivi, kama Yesu yupo, sawa eh? Jehanamu ipo. Sawa watu wa Mungu. Na kama mbingu ipo, jehanamu ipo. Tunaweza tukacheka hapa, tukaongea vitu vyote hivi. Niliwahi kusema hapa, kama una ndugu yako hajaokoka, akakata roho kap, lia sana, sio kwa sababu ameondoka duniani, ni kwa sababu ameenda jehanamu. Maandiko yanasema kitabu cha Ibrania hivi, baada ya kufa ni tunapowafundisha watu kwamba sisi tuliookoka hatuombei marehemu, wanafikiri tunajidai, tuna ubinafsi. Hatuwezi kupinga neno la Mungu. Mungu amesema mtu akifa anahukumiwa. Hata kwenye Biblia hayapo maombi hayo ya mtu kumwombea aliyekufa, kwa sababu hata yule tajiri alipojaribu kumshawishi Ibrahim, baba, ninaomba angalau niende nikawaambia, akasema hilo jambo haliwezekani. Akasema basi tuma malaika, akawaambia watubu ndugu zangu, akasema hayo mambo hayawezekani. Yaani kama wajawasikiliza wanaohubiri imekwisha. Baada ya kufa ni sasa tulio katika Kristo Yesu. Maandiko yanasema sisi waga hatufi kwanza, huwa tunalala. Sawa eh? Huwa tunafanya nini? Kwa sababu Yesu atakuja kutuamsha. Bwana asifiwe sana. Atakuja kufanya nini? Atatufufua.
Kuinua kwa ajili ya utukufu. Mtu yeyote anayekufa bila Yesu ameenda kuzimu, ameenda jehanamu. Tukikusanyika hapa tukaanza kutoa sadaka, toa mamilioni, toa malaki, funga na kuomba, jikatakate na viwembe kama nabii wa Baali, luka luka juu ya madhabahu, fanya unavyofanya, kipengele kimejifunga. Kama kuna mtu nampenda na hajaokoka, usisubiri afe ndio muombe, omba sasa hivi. Bwana atusaidie sana. Tuliokoka tumeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Unajua kwa nini Mungu atawachoma watu moto? Wanasema watu, Mungu hawezi kuchoma watu walioumba wenyewe. Yaani Mungu nafikiri ndugu yao. Mungu hawezi kuchoma watu walioumba wenyewe. Sasa Mungu atakuuliza, mimi Mungu nimemtoa mwanangu akafa, alafu nikuhurumie wewe. Mwanangu sikuhurumia, nikamtoa, akapigwa msalabani, akafa. Alafu wewe kwa sababu nilikuumba tu, nikuhurumie nisikuchome moto. Wewe unaweza? Wewe ndio Mungu umemtoa mwanao akafa na mtu amemkataa. Amesema mimi simtaki Yesu, mimi sitaki kuokoka. Alafu akasema Mungu hawezi kuchoma watu aliyewaumba wenyewe. Unajua watu wanaongea wakiwa wameshiba eti. Yaani umekunywa juisi ya baridi, unajisikia raha kwenye sofa, unasema Mungu hawezi kuchoma watu. Wewe. Mungu atachoma watu moto wa milele wanaokufa katika dhambi bila kumwamini Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe uliokoka umeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Jambo la pili, umeokolewa kutoka nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Wakolosai 1:13, huu mstari naupenda sana. Ayayayaya. Wakolosai 1:13 unasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapo mstari wa 18 anasemaje? Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi tuliookoka ndio viumbe wa pekee ambao tunaweza kumnyanyasa shetani na nguvu zake za giza. Hivi unafahamu hilo jambo? Yaani hata angekuwa rais hajaokoka watamkamata tu wachawi. Angekuwa mkuu wa majeshi hajaokoka atakaliwa tu na majini usiku. Lakini tuliookoka ndio tishio. Unajua watu ambao hawajaokoka hawajajua kwamba wanaishi na binadamu wenye uwezo juu ya shetani. Hawajajua. Wangekuwa wanajua kwamba wewe ni hatari kule kazini, wangekuita mchungaji wao, wangetoa sadaka kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuliookoka tumeokolewa kutoka nguvu za nini? Yesu alipotuokoa alituhamisha. Yaani Yesu hajakuokoa ukabaki hapo hapo na mapepo anakukalia. No. Akikuokoa Yesu anakubeba, anakuhamisha, anakupeleka wapi? Anakuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo wewe hauonekani tena ulipokuwa unaonekana mwanzoni kabla ya kuokoka. Upo kwenye position nyingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hakuna anayeweza kukutisha katika ulimwengu wa roho. Hakuna. Mkristo ni dhaifu mwilini tu, ila rohoni ni mtu hatari. Ni jasusi. Haleluya. Ni jitu ambao ni tishio. Na ndio maana mimi napataga mashaka sana au najisiaga vibaya nikiona Mkristo mdhaifu, yani anaogopa ataniroga mimi. Halo. Unajua shetani, ngoja niwaambieni, nyinyi hamjajua kudili na mapepo au kudili na shetani. Shetani kabla haja kuingia huwa anaangalia kwanza, unajua ulichokipokea. Sawa eh? Yaani mimi mchawi hawezi hata kuja kwangu. Yaani kuja tu kujali, yani siku aseme nikajaribu, hawezi. Hawezi hata kusema tu niende pale, labda leo atakuwa amejisahau. Amejisahau, labda leo atakuwa hajaomba. Mimi hata nikilala bila kuomba haji. Unajua ni kwa nini? Mimi nilishaokolewa, nimeshatolewa kule ambako anaweza kuinfluence. Anapoweza kuinfluence duniani, huku tulipo kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, hawezi kuinfluence chochote, hawezi.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida. Mungu amekuokoa, amekutoa kwenye utawala wa mapepo. Ndio maana unaposikia mambo yako sawa, unasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, shetani hauwezi kunitesa tena, hauwezi kuniinfluence tena, kwa sababu mimi nimeshaokolewa. Kuna andiko moja Wakolosai 3:3 nalipenda na lenyewe. Ili andiko nasikia nikilisoma mimi, yaani waga nalala tu. Nikilisoma ile andiko nasikiaga raha. Nikiwa nasafiri sema Mungu utapata ajali, mimi haka. Kweli anasemaje Wakolosai? Hivi ndicho ambacho Yesu amefanya. Yaani ukiwa umeokoka lazima ujue ya mambo Yesu amefanya. Sio atafanya, ameshafanya. Anasema hivi, kwa maana mlikufa. Mlifanyaje? Anasema hivi, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika nani? Katika nani? Kufa kunahusisha kutenganisha uhai na mwili, si ndio jamani eh? Kwa wakati tunakufa pale pamoja na Kristo, sisi tulikufa pamoja na Kristo msalabani, si ndio watu wa Mungu eh? Tulipokufa pamoja na Kristo, Mungu aliuchukua uhai wetu akaupeleka mahali ambapo uhai wa Kristo upo, alafu ukafichwa kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, shetani hawezi kufikia uhai wa Kristo. Tunakubaliana eh? Kama hawezi kufikia uhai wa Kristo, na uhai wangu uko pale pale alipo nani? Kristo. Hawezi kuufikia. Kwa ukiona uko kwenye bati unarukaruka huko, waambia nyinyi bati langu mmelipenda nini leo? Yeah. Sio kwa Mungu wangu ataniloga, wala usipate shida. Sema hivi, uhai wangu umefichwa katika Kristo. Umefichwa. Yaani wewe unatembea umelindwa mzee, wewe hujui tu. Hivi unaelewa mtu wa Mungu? Wewe umelindwa kwa ulinzi usioelezeka. Umelindwa na askari wasio. Ngoja nikwambie, Agano la Kale Mungu alikuwa na uwezo wa kuleta majeshi makubwa kuwalinda watu wa Mungu. Agano la hao watu walikuwa wanajipambania kwa sheria na Mungu alikuwa anafanya hivyo. Je, kwa neema, kwa njia ya imani katika Kristo inakuwaje? Si ni zaidi eh? Yaani kama Elisha alimwambia Gehazi, tulia, usiogope. Bwana fungua macho yake, huyu jamaa aone. Maana anaogopa askari. Vitoto vya askari hivi anavyogopa vya nini? Anaogopa nini? Akamwambia walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa nini? Wa adui. Akawa elewi. Akamwambia Bwana fungua macho yake aone. Alipoona, sema Biblia haijaelezea kidogo pale waliongea nini. Ila mimi kama nikijaribu kufikiria walivyoongea pale, nafikiri Gehazi alimwambia, bwana, basi twende tukakae tupumzike. Najaribu kuimagine kwamba sasa tuendelee tukanywe soda au tupumzike, twende kwenye maombi. Tushama, yani hamna kazi inayofanyika tena, hakuna cha kuhangaika tena. Kwa nini? Kwa sababu tumeshaokolewa katika nguvu za giza. Hii inathibitisha hivi, unapokutana changamoto zote kule nyumbani hauzielewi, usipate shida. Ingia ndani, chukua silaha yako uliyopewa. Jina la nani? Anza kurusha moto. Umenielewa? Umenielewa? Yaani ukiona tu mambo hayaeleweki, sisi vita vyetu sio vya kawaida. Sisi kwa lugha nyingine tuko nje ya influence ya shetani. Tuko nje ya influence. Kwa hapo ulipo uhai wako umehifadhiwa. Uhai wako umefichwa. Na ndio maana hautakufa kizembe kama kuku. Sema oh, magonjwa yamelipuka, Ebola itaniua. We. Basi tuseme Ebola huko haijafika, isifike tu kwa sababu ikifika nitajaibisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Majitu ya imani yanayojua Yesu alichofanya kwenye maisha yao hayaogopi mapepo, hayaogopi wachawi, hayaogopi majini. Sijui nazi imepasuliwa njia panda, nimekanyaga nikuta wamechora, sasa mguu wangu utaoza. We. Ngoja niwaambieni haya mambo mimi nimeanza nikiwa form 1, form 2. Naenda shule kuta nimepasua nazi, nachukua nakula. Hivi nyinyi mnaelewa watu wa Mungu? Sikutani mimi niko unajua sisi tunasoma tulikuwa kama vichaa hivi. Nimekuwa nikiwa form 1, yani nilikuwa naona kama nilichelewa wapi. Eti nakuta njiani nimechora nazo ameandika andika maandishi ya Kiarabu. Jamani hawa watu, nazi elfu ngapi yote wanapasua kizembe tu hapa. Kuna siku nilikuta maandazi yamefungwa kwenye kifuko cha lambo, sawa? Ile zilikuwa zile lambo za zamani zile. Ilikuwa kama ya blue hivi. Alafu kwa nje imefungwa afu imeandikwa maandishi ya Kiarabu. Watu jamani, Hey, hawa chai walikuwepo hapa leo, msipite hapo. Nikasema nyie mmekunywa chai nyumbani asubuhi nyie? Mimi nilikula yale mandazi. Si unaona niko hapa, nimekufa. Wala akili haijaruka. Haiwezi kuruka, haiwezi. Yaani haiwezi. Nilipo mimi ni mbali mno, hawezi kufika. Maandiko yanasema tumeketishwa pamoja naye juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya enzi, juu ya kuagiza, juu ya nini? Weka juu ya chochote, weka juu. Weka juu ya chochote, umeketishwa pamoja naye. Yaani ukiwa unaomba sasa, ukiingia chumbani kwako leo jioni ukianza kuomba, omba ukitokea pale juu. Usiombe ukiwa hapa chini baba. Omba ukitokea pale juu pale. Omba ukitokea pale juu pale. Oh, omba ukitokea pale juu mama. Kuna vitu havieleweki kwenye biashara, omba ukitokea pale juu. Unajua mamlaka huwa yanatoka kwa aliye juu kwenda wapi? Unaamrisha mapepo kwa jina la Yesu huko chini. Shindwa shetani. Shindwa. Tufanyage hivyo. Unasema kwa jina la Yesu toka. Unatuma oda kwenda chini. Unajua kuna mtu mmoja kwenye Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 9 kama sikosei, alikuwa na mtu anaumwa, akamfuata Yesu. Yule mtu alinifunza kitu cha ajabu sana. Alipomfuata Yesu, akamwambia Bwana, na ndugu yangu anaumwa. Yesu akasema nitakuja nimponye. Akasema tulia. Mambo ya kuja kufanya nini? Akasema hivi, mimi hapo unavyoniona Yesu, mimi ni mkuu, ni kiongozi. Na wanaskari wako chini yangu wananisikiliza. Nikisema nenda wanaenda, nikisema njoo wanakuja. Sasa nimekufuata wewe, inamaanisha kwamba wewe uko juu yangu mimi tena. Ndio maana yake alichokuwa anasema. Akamwambia Bwana, hakuna kuja kwangu wala nini. Sema neno. Sema neno. Weka oda. Toa maelekezo Bwana. Mi mambo ya kuja kuja mpaka si saa ngapi, unaweza usije Bwana. Akifa je, sema neno. Yesu akasema, sijawahi kuona mtu kama huyu. Akasema hivi, kwa imani yako pokea. Yule jamaa hakubabaika kwamba Bwana, au tende wote tukaangalie nyumbani. Akasema naondoka zangu. Alipoenda nyumbani akakuta mgonjwa wake ame. Tena maandiko anasema mahali pengine aliwauliza, yametokea saa ngapi? Akajua ni muda ule ule alipokutana na Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, Yesu anayetoa hiyo oda umeketishwa pamoja naye. Si kama unanielewa. Umeketishwa pamoja naye. Umeketishwa pamoja naye. Kuna baadhi ya vimagonjwa unatakiwa uviambie, wewe ugonjwa, uwe na adabu basi. Uwe na nini? Huu mwili unaouona sio wangu, ni hekalu la Roho. Yaani ukisikia tu maelezo unasema huyu mtu kashabadilika, huyu sio yule wa mwaka jana. Tulimzoea mnyonge mnyonge, tunamchezea tu usiku, huyu kashabadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Nguvu za giza hazina uwezo kwako, hazina. Hazina. Juzi nilisema Ijumaa hapa, Mungu ametupa funguo na nini? Za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga linafungwa. Utakalolifungua nafanya nini? Huyo hao ndio sisi sasa. Bwana asifiwe sana. Yaani tungekuwa hatuna uwezo hata maombi ya kushambulia wachawi tusingekuwa tunaomba. Kwa jina la Yesu kemea mapepo tusingekuwa tunaomba kama isingekuwa hivyo. Tukisema hivyo maana yake ndivyo ilivyo. Sema amina kama unaamini hivyo. Haleluya. Jambo la tatu, tunaokolewa na kutoka nguvu na utawala wa dhambi. Tunaokolewa kutoka nguvu na utawala wa dhambi. Warumi 6 mstari wa 22. Namaliza. Tunaokolewa nguvu kutoka nguvu na utawala wa dhambi. Maandiko yanasema Warumi 6:22. Tunaokolewa kutoka nguvu na utawala wa dhambi. Warumi 6:22 maandiko yanasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Maandiko yanazungumza kwamba ukisoma pale chini anasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, na bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa maandiko yanasema kabla ya kuzungumza mambo ya mshahara wa dhambi, yanazungumza namna ambavyo Mkristo ameokolewa kutoka kwenye influence ya dhambi. Watu wa Mungu, dhambi sio kitu rahisi sana kukiacha kama hujaokoka. Hivi umeelewa eh? Mojawapo ya package ambayo Yesu anatupa tunapookoka, anatupa nguvu ya kuitiisha dhambi.
Dhambi nyingi ambazo unazifanya wewe huwa unazikubalia, sio kwamba zina nguvu kuliko wewe. Kama umeokoka kweli. Na niliwahi kuzungumza hapa, jambo la kwanza ambalo linakusumbua wewe ni akili yako bado haijafundishwa kwamba dhambi haina nguvu. Kwa kila unapoona dhambi unatetemekea. Si unaelewa? Shetani amekutrain kwanza kwenye akili yako kuitetemekea dhambi. Unasema utaishi sasa bila kuzini? Yaani kuzini ni oxygen au kwamba nakufa. Si kama mnaelewa watu wa Mungu. Yaani amekutrain uitetemekee. Na alivyokutrain hivyo huwezi kuizuia tena. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Warumi 12 anasema mgeuzwe mfanye upya, msifuatishe namna ya nini? Watu wa dunia wote wakiona dhambi huwa wanasalenda namna hii. Si umeelewa? Huwa wanakubali, bwana tutafanyaje sasa? Ndo maisha. Wanasema hivyo ndo maisha. Unajua sisi vijana miili inachemka, unajua nini? Yaani wana sentensi za kujitetea ili hapo jua wamesalenda. Yaani sio kwamba wanaongea tu, wamesalenda kwamba liwalo na liwe tu sasa, tutafanyaje? Tutatubu tu. Unajua haya maisha bwana, bila kuwa na wanawake watatu au wanne huwezi. Dunia usipokuwa na mchepuko hamna ndoa ya hivyo. Wanasemaga, si mnawafahamu hao watu? Kabisa. Yaani wale wameshatrainiwa kwenye akili wamekubali. Ngoja nikwambie, kazi ya Yesu msalabani haikuwa kutuokoa alafu tuendelee kuwa victim wa dhambi. Haiwezekani. Dhambi unaweza kuishinda kabisa yoyote ile, kwa sababu unapookoka nguvu ya dhambi huwa inashushwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tena kwa msaada wa Roho wa Bwana ndio haiwezekani kabisa kufanya dhambi. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo watu wa Mungu? Mnanielewa? Kwa jambo la pili ambalo umeokolewa nalo, umeokolewa kutoka nguvu na utawala wa nini? Kuanzia leo dhambi iambie koma, marufuku kunifuatilia. Usijiendekeze. Kwa anajiendekeza, anajirahisisha, anajiendekeza, atafanyaje sasa? Unajua ndo maisha, ndo mifumo ya dunia ilivyo. Mifumo ya dunia nakwambia unaishi mifumo ya dunia wewe. Wewe ya uishi kwenye mifumo ya dunia unaweza kuikatalia. Siku moja pastor leo kusema, leo kuletewa hela milioni 10. Saini tu mzee hapa, hela hizi hapa za kwako, sisi tufanye mambo yetu. 10 million. Hebu shike moyo wako hivi. Shika hivi moyo wako. Jiulize, ningeweza? Watu wa Mungu, wenyewe niwaambieni, inawezekana kushinda dhambi? Mimi nawaza, yani Yusufu alikuwa agano la kale. Yusufu yule agano la akachomoka kwa mke wa Potifa aliyemshika. Unajua Biblia vingine haijasema pale, haijaeleza mazingira alivyokuwa. Lakini wewe unaweza ukaelewa kwamba walikuwa ndani wawili, hakuna mtu yeyote anayejua, na ofa zote ambazo mke wa Potifa alikuwa ameziandaa kwa ajili ya Yusufu, na hajavaa nguo. Okay. Hivi si unaelewa Yusufu alichomokaje? Unajua unajiendekeza sana eh? Unajua unajiendekeza sana eh? Lazima useme no. No. No, no, no. Mpaka kesho no. Afu inawezekana. Iko hivi, dhambi, ile nguvu ya dhambi huwa inajaribu. Na kuna mazingira ambayo huwa ni trigger, yanachochea. Kuna vitu naviendekeza ambavyo vinakuchochea kuingia pale. Namna mojawapo ya kuikimbia na kuiua kabisa dhambi ni kutoka kwenye influence ya mazingira, huku akili yako ikiwa tayari imeshakataa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio kila mfumo unakufaa, sio kila mambo ni ya kufanya. Mengine unawaachia watu wa dunia. Waliookoka hawapo hivyo, unatoka huko. Dhambi na nguvu yake vyote vilimalizwa kwa kuokolewa kwako. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, tunaokolewa kutoka kwenye dunia hii mbovu. Hapa nataka nizungumze jambo moja. Wagalatia 1 mstari wa 4, utasoma mwenyewe. Wagalatia 1 mstari wa 4. Watu wa Mungu, ngoja niwaambieni. Kitabu cha waraka wa Yohana anasema hivi, msiipende dunia wala mambo yali. Wakristo wengi wanaipenda dunia na wanapenda mambo yaliyomo. Lakini kitabu cha Wagalatia 1:4 anasema hivi. Wagalatia 1:4 anasema hivi, sisi tulipookolewa Mungu alituokoa kutoka kwenye dunia hii mbovu. Dunia hii nini? Yaani Paulo anapoandikia Wagalatia, dunia ilikuwa ishakuwa mbovu. Sawa eh? Yaani kipindi hicho Paulo anaandikia Wagalatia, dunia tayari ni mbovu. Alafu unaishi dunia ya 2026. Dunia ya AI. Dunia ambayo kila kitu kiko moto hivi.
Watu wa Mungu, dunia hii ni mbovu. Dunia ina mifumo mibovu. Dunia ina mawazo mabovu. Dunia ina lugha mbovu. Dunia ina maneno mabovu. Dunia ina mambo yasiyofaa. Kwa tulipookolewa, Yesu ametuokoa kutoka kwenye influence ya dunia. Yaani sisi mambo ya dunia yanapokuja wala hayatutishi wala kutubabaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Mimi sijasema usitafute hela, sijasema usifanye kazi. Nimesema hivi, mambo ya dunia yasiku influence. Kazi ya Yesu imeondoa nguvu ya dunia kukutumikisha. Hivyo mnafahamu kwamba kuna watu wanaweza kuua watu kwa ajili ya mambo ya dunia? Si mnafahamu eh? Yaani ikitokea fursa kwamba kuna mtu bwana anataka umuue, kuna milioni 20 hapo. Anaangalia tu kama kuna mtu amesikia hayo maelekezo wakati anapewa, hakuna. Basi. Baada ya mwezi tunasikia kuna mtu amekufa huko. Kisa milioni. Huyo dunia si imemuinfluence eh? Dunia si imemvuta eh? Yaani mambo ya dunia ikiwemo na fedha na vitu vingine na kila kitu, hayo mambo ya dunia. Maandiko yanasema hii dunia tulionayo ni dunia mbovu. Sisi hapa tunapita, watu wa Mungu. Kwa Yesu wakati anatuokoa, alituokoa ili nguvu ya dunia isiwe na uwezo wa kuiendesha maisha yetu tena. Sisi hatuendi kwa hisia za dunia, hatuendi kwa mitazamo ya dunia. Kuna mambo tunapoyatazama tunayaacha, yanapita kama yanavyopita, na sisi tunaendelea na safari yetu. Kwa lugha nyepesi sana, wewe na dunia hamwendi sehemu moja. Tumekubaliana eh? Dunia inaenda mashariki, wewe unaenda magharibi, mnapishana. Usijaribu hata siku moja kuifuata. Na ndio maana kule kazini wakaanza kuambia watu mtakuwa hivi hivi. Siku moja nilienda kazi moja hivi, nikakutana na mtu anasema, hujui kazi zetu sisi hizi. Ni wewe, yani sisi yani ni maskini tu. Yani sisi huwezi kufanikiwa kwa hizi kazi, hamna wewe, yani huwezi. Nikamwambia, wote unaona hapa wote hawa. Unafikiri ni kama wewe? Unafikiri kuna mtu wote hapa ajabu? Hawa ni kama sisi wote tu hawa. Nikamwambia, wewe umekuja na nini hapa? Nilipanda tu basi nikaja. Angalia yale magari pale nje yale yote. Wale ni kama wewe. Unajuaje? Je, kama wamepewa? Je, kama wamepewa na watu waje nayo? Sio yao. Nikamwambia wewe utabaki kuwa hivyo hivyo kwa sababu unaamini hivyo hivyo. Hiyo ni influence ya dunia. Yaani yale anataka kututrain watu wote tuone kwamba sisi ni choka mbaya, tumekwisha, hatuna maana na nini, tujikatie tamaa. Nikamwambia mimi mwenzako nina miaka mingi ya kuishi. Wewe utakufa haraka. Na ukifa haraka hautaona nitakavyokuwa. Omba Mungu usife haraka, utaniona siku moja. Na wakati utakaponiona hata kunipigia simu utakuwa huwezi tena. Maana simu yangu itakuwa inapokelewa na mtu mwingine wa katikati. Bwana asifiwe sana. Si kama unanielewa, ngoja nikwambie. Dunia ina namna ya kuwafundisha watu. Si ni kweli watu wa Mungu? Ina namna ya kuambia watu kwamba wewe huwezi kufanikiwa, hautaolewa wewe, tafuta mtu zaa. Inakupa na reference ya mtu wa tatu, unaona fulani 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 fulani. Unasema ila kama kweli. Inakwambia wewe hizi kazi huwezi kufanikiwa hivi ndugu yangu, lazima uibe. Wenzako wametoboa wanaiba, wewe utafanya nani? Unasema ila kama kweli. Si ndio eh? Hiyo dunia ni mbovu. Nataka nikwambie watu waliokuwa, Daudi anasema hivi, tangu nimekuwa kijana hata sasa nimekuwa nini? Mzee. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuomba. Hajawahi. Hajawahi. Unajua hilo andiko Daudi wakati alisema yalikuwa mengi. Daudi aliongea mambo mengi. Ukiona kuna mengine amechagulia ameweka kwenye Biblia. Hayo mambo ni hakika sana. Hivi mnaelewa eh? Yaani mimi nikianza kusema kitu hapa, usikiamini sana, amini Biblia ilichosema. Biblia imesema kitu cha kweli na kweli yake haibadiliki. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki, hajawahi. Ni swala la muda. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh, nafikiri niishie hapo. Nilisema sitahubiri sana, nimehubiri zaidi. Aliyekuwa ananiangalizia muda niambie dakika ngapi? Zimezidi dakika 10 eh? Bwana asifiwe sana. Hebu naomba usimame sasa.